And we will not accept this one.
Watu wanne akiwemo kijana wa miaka 7 wamefariki kwenye ajali iliyohusisha matatu na trakta ya kubeba miwa katika barabara ya kutoka Kipsitet kuelekea Muhoroni huko Kericho. Matatu hiyo ilikuwa ikitoka Kericho kuelekea Kisumu wakati ilipopatikana na trakta hiyo iliyokuwa ikisafirisha miwa. Kulingana na walioshuhudia, matatu hiyo iligonga trakta kwa nyuma ikiwa na mwendo wa kasi. Kulingana na muuguzi katika hospitali ya Kericho Level 5, waliwahudumia majeruhi 12 usiku wa kuamkia leo, huku abiria watatu waliokuwa wakipokea matibabu wakifariki.
We received 12 victims of the accident. Out of the 12, we had 3 who succumbed, 1 child and 2 adults. And then we have 2 sustained soft tissue injuries. They've already been treated and discharged. We have 2 who sustained deep cut wounds on the head and the face. They've already been taken to theater for surgical toilet. We have 1 who sustained multiple injuries awaiting to go to theater. And then there's one who was admitted yesterday to male surgical ward, sustained fractures. And then at casualty, as we speak, we still have victims, 2 awaiting CT scan report, 2 awaiting to be reviewed for possible discharge.
Akashika brake hivi, tukaenda hivi. Sasa kiti yenye mama alikalia ikakuja ikafinyilia chest. Sasa tulitolewa kama hiyo kiti ilifinyilia hapa. Hiyo gari ilikuwa inaendeshwa kwa kasi, hata kuna sijui ilikuwa Psalga, sijui ilikuwa wapi, tukanini kidogo hivi hii gari inaanguka. Tukamwambia hata nini tu gari pole pole, lakini bado alikuwa anaendesha tu kwa kasi.
Kulingana na bei na pesa yenye tulikuwa nayo, ikabidi tupande hii matatu ya Classic na tukaachana na hiyo gari ndogo. Hiyo gari ndogo ilikuwa 14 na hii Classic wakachukulia 11. Ikabidi tuingie Classic. Hatukujua hii ndio inaenda kutokelezea. Vile tumeingia hivyo tukatoka tu Nairobi saa kama inaelekea saa 7 hapo, but gari ilikuwa inakimbia.